Lakini mpira wa Angola ulikuwa chini wakati Pedro anakwenda kupewa kazi ya national team. Na yeye national team alivyopewa, alipewa project ya mpira wa Angola, hakupewa tu mashindano specific, ni mpira wa Angola kuanzia ngazi ya vijana mpaka senior team. Mpaka anaondoka Angola ameweka rekodi ambazo hazijawahi kuwekwa pale Angola kwenye mpira wao. Ndio kocha ambaye ameshinda michezo mingi ya timu za taifa, ndio kocha ambaye amekusanya pointi nyingi kwenye national team ya kwao, ndio kocha ambaye timu yake ya Angola ikaenda hatua ya robo fainali kwenye AFCON, kocha ambaye amechukua COSAFA akiwa na timu za rika zote under 20 sijui senior team kachukua COSAFA. Kimsingi ndiye mwana mapinduzi wa mpira wa Angola, na ndio maana nikawaambia toka jana kwamba wataalamu wanasemaga mpira ni science. Sasa Pedro ndo sayansi yenyewe, ndo mtu ambaye aliweza kufika mahala mpira ukiwa umekwama akautransform katika kipindi kifupi, Angola ikawa tishio. Kwenye renki za FIFA kwa mara ya kwanza Angola ameshika nafasi ya 82 chini ya Pedro, for the first time kwenye historia yao. Kazi kubwa ambayo ameifanya, na hata kwenye peji yake mkipita mtaona namna ambavyo Waangola kwanza wamepigwa na butwa. Wenyewe wali expect kocha anarudi Ureno kufundisha mpira Ureno, club kubwa za pale Sporting, Braga, Porto, akafundishe Benfica hizo, akafundishe kule kwa quality yake aliyokuwa nayo. Na msione kama anazungumza hapa ni uongo, angalieni CV yake. Sporting kafundisha huyo kocha, Sporting ya vijana kafundisha. Sasa niwape tu faida hapa, mkachimbue. Wakati Cristiano anaondoka Ronaldo, Cristiano anapandishwa anakuja senior team, anaondoka Sporting, chuma kilikuwepo pale kinafanya kazi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye profile yake inajitosheleza, ana wasifu mzuri, ana rekodi ya kudevelop players, development ya players, yani mchezaji kumkuta hapa ukamdevelop akawa juu. Mnamfahamu Rafael Leao wa AC Milan? Yule ni miongoni mwa wachezaji waliofundishwa mpira, sio kufundishwa timu kucheza, kufundishwa mpira na kocha Pedro akiwa kijana. Development ya mpira Rafael Leao. Na hii mkiposti sura yangu wekeni Leao pembeni ili Watanzania pia wamjue, maana anaweza akajua tu Rafael Leao, picha yake wekeni na Madrid. Kwa hiyo tunaamini na sisi atakuja kudevelop wachezaji wetu hawa wa senior team. Kuna nyakati zinafika, kuna wachezaji wanakuwa na nyakati ngumu kwenye pitch. Mwalimu kama huu ni sahihi kwenda kuinua ile ari ya hawa players waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kama ambavyo walipatwa na butwa wa Angola, ndivyo ambavyo Afrika imeshtuka pia. Kocha mkubwa kama huu Young Africans tumempata, na kimsingi tumetumia ushawishi mkubwa, tumetumika nguvu kubwa ya kipesa pia. Tumpongeze sana mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, alielekeza atafutwe top coach na engineer kushirikiana na kamati tendaji wakaenda kutafuta top coach na amepatikana top coach, na tunaamini sasa ni jukumu letu wana Yanga kumuunga mkono aweze kufanya vizuri kwenye kazi yake.
Semaji, kwa nini ilichukua muda mrefu kidogo kuweza kumuondoa Romain Folz? Kwa sababu tayari timu ilikuwa haifanyi vizuri na baadhi ya mashabiki walishaanza kulalamika kuhusu hilo.
Unajua issue ya Romain Folz, kwanza mimi kimsingi huwa sipendi sana kuizungumzia kwa sababu hayupo tena kwenye klabu yetu. Tutakuwa tunarudia mambo yale yale na hii klabu inatakiwa isonge mbele. Lakini kujibu swali lako la msingi Betha, uongozi wa Yanga huwa haukurupuki kwenye maamuzi yake, huwa unafanya tathmini yake, na unafanya tathmini ukijiridhisha kwamba hapa hatuwezi kwenda mbele. Uongozi wetu wa Yanga umesha prove kwamba sio uongozi ambao unaweza kuvumilia failure. Tutafanya mabadiliko ya haraka, hata ikibidi yatugharimu kiasi gani, itafanyika mabadiliko, timu iweze kufanya vizuri.
Kwa hiyo ukiangalia kwa Romain Folz kulikuwa kufanyika tathmini ambayo labda yeye Romain Folz ameikosa bahati ambayo walimu wengine wako nayo. Labda sasa mwanzoni alikuwa anacheza, timu ina struggle kwenye kucheza, lakini alikuwa anashinda goli 3 kule Angola. Benjamin Mkapa akaja hapa mechi na Wiliete kapigwa pressure, kashinda goli 2, bado ikaonekana kwamba ni kocha wa kawaida. Lakini kuna makocha hapa wameshinda 3 away, wamekuja hapa mpira wa ovyo haueleweki, wameambiwa ni makocha wa malengo, objective coach.
Wamesema hawatumii nguvu kwenye michezo.
Kocha ambaye hatumii nguvu, yeye akishinda away kamaliza. Sawa. Unajua kila mtu na yenyewe ana hatima yake. Sisi Yanga tulichagua kutokuamini kwenye uongo. Tuliamua tusiamini kwenye uongo, tuamini kwenye ukweli. Kwa hiyo tathmini iliyofanyika tukaona kwamba hawezi tena kuendelea kutokea pale, akatafutwa kocha mwingine ameshakuja na maisha yanaendelea. Hata mwaka jana ukikumbuka tulikuwa na makocha watatu kwenye season yetu. Ukimaad na Molin ambaye sasa hivi tulikuwa na makocha wanne last season. Sio sifa nzuri, lakini ni changamoto ambayo ilitokea mafanikio makubwa kwenye msimu wetu.
Semaji, nikurudishe kwenye ile mchezo ambao ulicheza pale Benjamin Mkapa. Prince Dube aliomba kufanyiwa substitution.
Yeah.
Kile kitendo kuna namna kiliwapa wasiwasi?
Hapana, hakijatupa wasiwasi kuomba kufanyiwa mabadiliko, kwa sababu kwenye football players anaweza kuomba afanyiwe sub kwa factor nyingi nyingi. Anaweza kuwa ameumia. Hata Mudathiri aliomba, nafikiri muda fulani kama mlimuona alikuwa amepata injury, lakini baadaye aliendelea.
Ya Dube ilikuwa tofauti kidogo.
Ndio maana nasema kuna vitu vingi vinavyofanya mchezaji aombe kutolewa. Shida moja ambayo anaipitia Prince Dube, na hii ni vyema nikai address mashabiki wa Yanga wakaielewa vizuri, na hii naomba waandishi, nawaomba jamani, nawaomba kwa leo mnisaidie mimi, hichi kipande msikatekate, kiacheni chote. Hata kama nitaongea kwa dakika 8, pandisheni zote. Ni ujumbe muhimu ambao wana Yanga wanatakiwa kuusikia. Msimu huu ukiangalia ulivyoanza na tulipo sasa hivi hapa, kuna vitu viwili. It's true tunapambana kama Yanga tutafute, wanasema ni ile flowing yetu ambayo tulikuwa nayo last season, kwa maana result, matokeo yaje mfululizo. Lakini namba 2, ukituliza kichwa vizuri na ukawa mtu mwenye uzoefu, of course mimi na experience sasa hivi kwenye media ya miaka 13. Nimefanya kazi kwenye mpira, mara ya kwanza naingia Yanga nilikuwa msaidizi hapa wa Dismas 10. 2010 na ngapi huko. Nimefanya kazi pia kama msaidizi hapa wa Hassan Bumbuli. Sikuwa nimeajiriwa, lakini nilikuwa nakuja hapa kupata experience ya kazi. Kwa hiyo mpira na ufahamu, naifahamu pia klabu yangu ya Yanga. Nafahamu pia vyombo vya habari. Kuna kakikundi fulani hivi ka watu kametengenezwa sasa hivi, kako mitandaoni. Kenyewe specific kazi yake ya msingi ni kushambulia wachezaji wa Yanga. Specific kushambulia wachezaji wa Yanga. Nyie mtakuwa mashuhuda hapa waandishi. Mchezaji pekee wa Yanga ambaye hajaguswa hapa ni Diarra peke yake. Dube kaambiwa ana hadhi ya kucheza Yanga. Boyeli hafai. Kakosa magoli Malawi, hafai. Kumbukeni Malawi, Boyeli alianza akakosa goli, wakasema Boyeli hafai kucheza Yanga, Dube anatakiwa arudi kwenye kikosi cha kwanza. Dube karudi kikosi cha kwanza Dar es Salaam. Dube ni striker ambaye hana hadhi ya kucheza Yanga. Muda sio yule wa mwaka jana. Maxi kiwango chake kimeanguka. Duke Abuya anakokota sana mpira. Tena Max nimekumbuka katikati hapa mpaka akawa anaambiwa Max asivae shati yake ile. Haya, imeenda. Nimeona mjadala umeanza wa Israel Patrick Mwenda kwamba sasa hivi kosi zake hazina macho. Boka Malawi anakimbia sana, hawezi kupiga pasi ya mwisho, aanze Shabalala. Kaanza Shabalala, hakimbii sana kwenda mbele, timu ibaki nyuma. Baka kachoka, Anafanya sana makosa, apumzike. Akianza Mwamnyeto mpira ukae mguuni, beki gani huyo? Yanga haina jema na inafanywa specific na kikundi cha watu. Watu wawe macho. Nayazungumza hapa, najua yataletea uadui mkubwa. Nayazungumza leo hapa yataletea uadui mkubwa, najua, kwa sababu nagusa ugali wa watu. Najua nitatukanwa, nitashambuliwa, sio msemaji wa hovyo, Yanga haina msemaji, najua. Lakini ni vyema nilisema hili jambo. Nikikaa kimya madhara yake ni makubwa. Kuna vita hapa inaingizwa kwa wachezaji wetu na sisi tunaibeba, tunaanza kushambulia wachezaji wetu. Sio Yanga jamani, ambao players wao wanapitia kipindi kigumu. Ziko timu nyingi, ziko timu hapa sasa hivi wana winga anakimbia hapa kwa mashabiki. Yaani kuna winga ambaye amebakiza tu kuchukuliwa aende akashiriki Olympic alete medali ya dhahabu hapa. Lakini huyo safi huyo. Huyo safi. Edmund John anarukaruka sana. Chikola hajiamini afai kucheza Yanga. Yanga haina jema. Yanga imesajili Celestine Ecua, kacheza mechi anapambana hapa, mechi ya dabi kakosa zile goli mbili pale, usajili wa ovyo zaidi Yanga kwa kufanya. Yule hafai kucheza Yanga. Timu nyingine zimesajili wachezaji hapa mpaka leo mtu kasajiliwa na drip mpaka leo yuko hospitali. Usajili mzuri ameitwa Neymar huyo mtu. Mpaka leo yeye yupo hospitali, ni Neymar huyo. Lakini yeye kuwa akakosa goli. Sasa hii kitu hii haifanyiki kwa bahati mbaya, wana Yanga wenzangu. Tuwe macho. Inafanyika makusudi. Wanaifanya makusudi. Wanakuja kwenye mechi zetu, wanatengeneza pressure, players wanacheza wakiwa hawana confidence. Leo hii tayari Prince Dube ni mhanga. Dube anakosa goli, anaomba sabu. Kwa nini? Anakimbia maneno. Kimbia maneno. Dube anaomba sabu kwa sababu anajua mechi ikiisha atakuwa mjadala. Haya, washamalizana na Dube. Watahamia kwa Boyeli. Sasa hivi wanamtaka Mzize aje na yule amalizane naye. Watakwenda kwa kila mchezaji. Mwisho wa siku Yanga itacheza mechi players wakiwa hawana confidence. Tunalalamika sasa hivi timu kama inacheza haijiamini. Tumetegewa huo mtego. Sio bahati mbaya tuko hapo, sio bahati mbaya wana Yanga wenzangu, tufungue macho. Vita ya mwaka huu imegeuka. Na mimi siwezi kukaa kimya. Takaa kimya hapa kwa sababu eti ni marafiki zangu wanafanya hivyo nisiwaambie? Hapana, tuseme ukweli. Watu wako maalum na hiyo ajenda ya kucheza na confidence of players. Wanakuja kwenye mechi za Yanga, target ni wachezaji. Akikosea pasi moja tu, clip iko mtandaoni, ameshaanza kuchambuliwa, mechi haisha. Watu wengine safi, timu zao nzuri. Yanga pekee, yani Yanga pekee msimu ndo mbaya. Yanga pekee. Yanga pekee ndo mbaya. Yanga imefuzu hatua makundi. Yanga haifiki mbali makundi. Haitoboi. Ziko timu zimefuzu makundi, hazijui ladha ya kushinda uwanja wa nyumbani. Uwanja nyumbani goli pigwa mpaka la penalti. Hiyo timu inaenda nusu finali. Mwaka huu mabadiliko ni makubwa sana, wanayo timu. Tufungue macho wana Yanga wenzangu. Kama kuna kipindi nawaomba tusimame na timu yetu, ndio kipindi hiki. Juzi pale Benjamin Mkapa, haki ya Mungu na waapia, ni nyie wana Yanga mliopeleka timu hatua ya makundi. Sio Pacome, sio Jobu, ni nyie. Wingi wenu, support yenu. For the first time juzi mmeenda pale second half, timu imerudi chini, haina confidence. Hamkuzomea, mkaa mmekaa na timu mna protect. For the first time timu haina confidence. Na waambia it's not about fitness. Mimi nakaa na timu naona timu ni confidence. Wachezaji ikifika dakika ya 60 70 hofu inaanza kuingia. Vipi tukiruhusu goli hapa? Vipi nikipiga pasi ikikosewa? Vipi ikiwaje? We have to protect our players. We have to protect our club kwa gharama yoyote. Yaani tukienda KMC kesho mechi na Mtibwa, mwalimu kama anampanga Dube, lazima tumshangilie Prince Dube. Tumuonyeshe kwamba haupigani peke yako, tuko nyuma yako, sisi tunakuamini. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii wana Yanga very positive.
Baada ya kuona kwamba kuna kama mtego fulani mmeacha, mmekuja kumsupport Prince Dube. Na walivyokuwa wanafiki watu wengine nao wamegeuka eti. Na wanaanza kuandika makala za kumfanya Dube eti wewe ni binadamu. Leo watu ni wanafiki hapa. Wamempa maneno mabaya, wanayanga wakaingia kwenye mtego, wakaanza kumbeza Dube. Baadaye wanayanga wakashtuka kwamba huu ni mtego, wakaanza kumsupport kijana wao, wakaanza kumtumia message nzuri za kumpa moyo. Lile kundi lile hawa kama wanataka kushtuka nao wakarudi. Wameweza kuandika makala za Dube na wao.